Nashukuru nimefika salama, ila kesho asubuhi nitakupigia, kuna mzigo wangu inabidi ukanichukulia hapo, kwa hiyo nitakupigia asubuhi.
Sawa kabisa, nakubali.
Haya.
Maisha ya usaliti, chuki mezaga, ni visirani tu, chuki na tamaa, mara unakabwa na wauni wa mtaa, unakomea kwa Mungu kose na ulale njaa. Haya ndo maisha na usaliti, haya haya ndo maisha na usaliti, haya haya ndo maisha na usaliti, haya haya ndo maisha na usaliti, haya. Hasara mapenzi na hisia zinaharibu nyumba za wengine kwa tamaa ya mapenzi. Maisha ni magumu.
Wewe tena unatokea wapi?
Sasa mimi nilikuwa kwenye mizunguko mizunguko tu.
Wewe mizunguko umesha kuzoea hapa mjini eh?
Swala kuzoea bado, ndo maana anatembea hatua kadhaa, uwaga anatembea afu narudi nyumbani.
Toka asubuhi unarudi saa hizi.
Unajua huku vya kuona vile vinakuwaga ni vingi.
Mm.
Sasa unajikuta tu kwamba katika mazingira unaweza kujikuta unachelewa, unaangalia hiki, unaangalia hiki, unaangalia hiki. Unajua huku ni tofauti na kijijini. Kijijini vya kutazama vinakuwa hakuna.
Wewe ipo siku utakosea kumwaga vitu vya watu, sijui utalipa na nini. Haya, chakula nimekuandalia hapo mezani, nenda ukale.
Ila samahani dada yangu, kule nilikokuwa ninatembea sasa katika mitaa ile walikuwa namzungumzia sana Lesa, Lesa. Kwani Lesa yeye ni mtu wa namna gani?
Kuna nini? Resa nafahamu. Huyo Resa walikuwa wanamzungumzia kwa mabaya au kwa mazuri?
Kwa mazuri, kwa mazuri dada. Yeye alikuwa anazungumziwa kwa sehemu tofauti tofauti, ila ni kwa mazuri tu.
Okay. Nenda kale chakula.
Haya,
Rudi wenyewe.
karibu.
Karibu.
Taratibu.
Eh, safi.
Vipi?
Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Safi, habari za nyumbani?
Salama, habari ya kushinda?
Sisi tunashukuru.
Ndio.
Eh, yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda. Dada Elimu.
Oh, safi kwema.
Habari. Kwema, habari ya majukumu?
Ah, tupo.
Ndio.
Shikamoo. Tupo, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tunashukuru Mungu kikweli.
Naona uko na Mr. Steve.
Naendelea nani, tunazidi kupambana.
Mnabadilishana mawazo wana ndugu, si ndio?
Yaani.
Hiyo mzuri. Bwana Steve, nasikia jana ulikuja nyumbani.
Ni sahihi kabisa, nilikuja.
Eh. Ah. Tulipishana sababu mimi maisha yangu sinajua bila kwenda maporini maisha hayaendi. Kwa hiyo na nilienda kwa tanuru la mkaa.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nimerudi na kigizagiza hivi. Ndio maana tulipishana.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kulikuwa na hoja yoyote
Niliamua tu kukutembelea kwa sababu ni muda mrefu kidogo tangia
tangia ile kweli tunapishana pishana.
ile
Aha. Basi jambo la heri bwana.
Haya, asante.
Jambo la heri.
Basi mimi ngoja nikale chakula dadangu.
Ah, lakini mzee chakula vipi?
Na
Mzee chakula.
chakula
Hapana, mimi nashukuru. Nenda tu jana, nashukuru jamani.
Karibu chakula. Eh,
Nenda tukapate riziki. Nenda kazi.
Sawa.
basi mletee kinywaji.
Kinywaji?
Hapana, naomba tu kuwa na amani.
Hapana,
Hata kinywaji.
Nashukuru jamani, asanteni sana.
Eh,
Najua mna moyo kabisa wa upendo na mimi, lakini nashukuru, asanteni.
Sawa.
karibu.
Asante.
Dada Eliza, umeshinda salama?
Namshukuru Mungu.
Ndio. Tulikuwa tunapishana pishana, lakini mimi lengo ilikuwa tukutane tujaribu kubadilishana mawazo kidogo.
Ndio.
Kuna jambo ambalo ilitakiwa jaribu kukushirikisha tuone tunalitatuaje au tunasaidianaje. Sio kwako wewe ila kwa rafiki yako yule nani Ariel.
Mke wa Resa.
Yule bwana kuna kama siku mbili siku tatu hivi na mazingira ambayo nimemkuta naye kwangu mimi au hata kwa jamii naona kama sio rafiki, hata kwa mmeo sio rafiki. Sababu kuna siku
He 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 he. Yaani hapa nyumbani nimetoka siku 3 tu, yani ndo kuchafu hivi. Madaftari, majani ya chai. We Karen, he? Yaani vitu vinawekwa hovyo hovyo, kabati halifungwi. We Karen. Karen. Ha?
Mwanangu kuna sehemu hapo hujazijezi vizuri. Ndio maana yake ni sasa. Kwa makini na uvoice leo.
Naita kumbe mko huku.
Sasa na gani? Siko huku mke wangu. Karibu. Naona umerudi.
Jamani.
Karibu.
Siku 3 tu nyumba imeshabadilika.
Mpaka nikumisi sana. Karibu.
Jamani. Nimerudi hivyo.
Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana mama.
Nashukuru nimerudi salama.
Karibu. Maka ni alikumisi na yeye.
Jamani, nimetoka siku 3 tu na mko hivi.
Karibu mke wangu.
Asante. Shikamoo. Mabamu.
Niambie mke wangu.
Nashukuru.
Ndio safari.
Bwana, safari salama.
Ndio.
Nashukuru nimefika salama na nimerudi salama.
Unasemaje huko wazee?
Wana wazee, nashukuru jambo, ila ni kuna changamoto.
Ndio. Kwa nini kuna tatizo?
Si ile mvua ya mwezi wa pili.
Kuna tatizo tena?
Yaani ukuta wa huku nyuma umedondoka. Yaani umeteremka chini.
Sasa ni nyumba gani? Ni nyumba ipi tena? Ndogo au kubwa?
Ile kubwa. Maana yani cha kushukuru Mungu ni yani nimeenda tu mwenyewe. Ingekuwa nimemkubalia yule Eliza kumchukua.
Kuna sehemu nilimkuta jaribu kumpa maelekezo, lakini tukapishana maelezo, yani alifoka sana kunifokea mimi, unaona. Sasa baada ya hapo nikawa najaribu kutafakari, na bahati nzuri siku ile ambayo nimemleta kakako Steve, yule kijana ambaye alikuwa naye yule rafiki yako alinikuta humu ndani. Nikawa na maswali mengi kwamba kulikoni hapa.
Subiri. Mbonde.
Nahisi ndio yeye ambaye anaishi nyumba ya urithi ya wazazi wake kule juu Kilimani, ndio mtaa ule kule wa Kilimani.
Ndio. Mbonde.
Yule yule ambaye kwa bahati mbaya wazazi wao walishatangulia mbele ya haki, wameachiwa nyumba ya urithi kule juu, yuko na dada yake, namkumbuka eh? Ndio yeye Mbonde, si ndio?
Namkumbuka.
Unaona, kwa hiyo namkuta sana mara pengi, namkuta na mke wa Mr. Resa. Unaona, sasa hebu jaribu kwanza kuzungumza naye, sababu wewe ni binti, yani ni mke, yani kama ni wa mama nyie, si ndio?
Umesema uliokuta Mbonde na mke wa Resa.
Ndio,
Ila Mbonde na Resa ni marafiki. Labda uliwaangalia kwa jicho, yani kwa jicho lingine tu, ila Mbonde na Resa ni marafiki kabisa.
ni sawa hicho unachokizungumza, lakini mi ni mtu mzima. Kuna namna ambavyo unaweza kumkuta mtu wako ukajua kwamba kwa muonekano huu hapa wa kawaida tu, lakini pia unaweza kukuta yani mazingira jinsi walivyokaa au walivyo, ukahisi kabisa kwamba kwa Hivi walivyo si salama, kuna yani mahusiano ya ukaribu zaidi. Sawa, labda tu nikwambie kitu, nikuibie siri. Kuna siku niliwakuta mtaa mmoja wako hivyo, lakini kwa bahati nzuri Mungu yani hamfichi mnafiki, akaja mtoto wa Resa yule binti Karena, eh? Si ndio?
Karena.
Kuna Karena, kuna binti yule, unaona, walinikuta mimi nawapa wale maelekezo kwamba hichi mnachokifanya sicho, naomba mjistiri. Wewe ni mke wa mtu na wewe pia ni rafiki mtu, hichi mnachokifanya sicho. Bahati nzuri yule binti yule mtoto wa huyu mama akaja pale akaniuliza mimi swali, babu, hivi unaona hivi hao wamependeza walivyo hivi? Mimi nikamtoa kisiasa, nikamwambia babu, wewe au bibi wewe, naomba uondoke, ili jukumu niachie mimi. Umeona hapo, hati mtoto yule yani alihisi kwamba si salama, alihisi kuna jambo baina yao wao wawili. Kwa hiyo ndio maana nimekutafuta wewe rafiki mtu, jaribu kukaa na yule Mrs. Resa, mpe maelekezo, jaribu kumzunguka bwana, ikoje hapo, sawa, tujaribu kumsaidia. Kesho na kesho kutwa aibu ile itakuwa yetu sisi sote. Yule ni mke wa mheshimiwa, alafu pia isitoshe yule kijana Resa ni rafiki yake wa karibu, haipendezi.
Kwa hiyo unasema unakuwa unawakuta Mbonde na mke wa Resa mara kwa mara, na mazingira sio rafiki kwa jamii.
Basi asa dada Eliza, dada Eliza, dada Eliza, naona nimekutoa kwenye njia.
Samahani mzee wangu.
Basi mimi ngoja nikuache, maana naona pole sana, naomba nikuache dadangu.
Haya. Steve, njoo mara moja.
Kiongozi, mimi ngoja niwache.
Wacha tena. Na wewe mara hii umeongea.
Na si unajua tena majukumu na wai majukumu nyumbani.
Basi mimi ngoja nikusindikize.
Sawa, haina shida. Kwaheri dada.
Haya.
Dada, ngoja basi nimsindikize.
Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti. Maisha, maisha na usaliti.
Maana Eliza alikuwa ananiambia siku ukienda tufuatane. Yaani ingekuwa nimemchukua ingekuwaje? Si aibu kabisa. Ukuta umeshuka chini.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ila
Tunafanyaje?
Ndio hivyo mimi nakufikishia kama baba.
Sawa, lakini ngoja tuangalie basi. Kama wiki moja hivi tutakuandaa utaenda basi kurekebishia.
Yaani tena usichelewe kabisa.
Ndio.
Jitahidi kabisa unavyoweza.
Hata mna shida. Sababu si unajua ni wazazi wale.
Ila na kingine aisiwa na kulalamika toka umeona mwaka juzi mpaka hivi leo wote
Mzee huyo. Mzee huyo. Utaenda, si unajua niko busy mwenyewe unajua.
wanakusikitika, yani unashindwa hata kuwatembelea. Yani walikuwa yani wanakulalamika mpaka nikawa nimechukua simu kukupigia. Hivi nimekupigia mara ngapi? Mara tano mzima, ila ni ya kupokea.
Utaenda. Tutaenda kuwaona bwana. Wasijali. Ah, mzee naye sema amenizoea bwana.
Bakari ni hapana.
Mambo mengi mke wangu, nitaenda. Tutapanga siku tutaenda.
Ndio hivyo wanakulalamika.
Subiri uende ukarekebishia nyumba, tutajipanga tutaenda wote. Wala usijali. Kani ni mwenyewe nitakia kawaone. Hatujampeleka karibuni.
Hivi hapa mmekula?
Hey, sikula tena hapo ndo siseme. Hapa yenyewe kwa nataka nimwagize Kani akachukua viazi kwa Side. Kwa Side viazi pale juu.
Maana nimechoka na nina njaa.
Bora hata umekuja.
Kwa hamna chochote yani.
Ah. Hapo fanya tu mpango.
Yaani nimechoka nikae tena jikoni.
Sasa tutafanya na mama ndo umerudi.
Bora hata upike tule.
Nimesafiri huko jamani, nafikia jikoni. Sawa, ngoja.
Nikabadili nguo hapa. Nikie jikoni.
Sawa, fanya hivyo tutaongea vizuri mama.
Haya.
Karen, unaona mama yako amerudi. Kwa analialia ama mama. Huyo hapo sasa. Sasa hivi najua utakuwa unasoma vizuri. Sasa unajua ukiwa shuleni ulikuwa unawaza nikirudi nyumbani nipike, si nifanyeje? Nataka usome vizuri sasa. Sio uniletea haya mambo. Sawa? Yeah.
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua, inategemea. Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua, inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida, sio kila mkata pema mabaya yanamwita mwingine ukataa mema na mabaya yanampita. Sio kila utakachomwomba Mungu takipata, mtembezi tembea, ila zingine askaba uwa vunja duka, dhulumu mali viunzi vuka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka. Tukio moja la leo ndo linatengeneza future, sio kila tu viunzi vuka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka. Tukio moja la
Karibu.
Asante.
Karibuni sana. Naomba akae pale, akae pale. Kaa hapo. Ha?
Habari.
Salamu, hali? Karibu sana.
Nahisi kama natukumbuka, jana tulikuja hapa, kuna huduma tulipatia, ila mshikaji wangu wale bado namuelewa.
Ndio. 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 Kinachosumbua zaidi ni ndio.
Yaani kwamba kichwani, kichwa cha usoni, yaani usoni hapa ile baba alipigwa ngumi.
Ndio.
Maana katika safari yetu tulitoka mtaani, tumepata hela zetu pale da, kwa sababu tuingie magetoni.
Ndio.
Sasa kuna muhimu tulikutana naye.
Sawa, ulinielekeza jana, umesema kwamba alipigwa ngumi. Alipigwa ngumi kivipi na ilikuwa katika mazingira gani?
Yaani kuna cheche tulipita kipindi na maskani, sasa muuni ndo tukakutana naye na akatufanyia kweli mshikaji mpaka akapigwa ngumi ile mpaka akadondoka chini.
Ndio. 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 Sasa pole sana. Eti wewe kichwa kinasumbua zaidi sehemu gani?
Nauma kichwa.
Ndio. Pole sana. Kinakuwa kinavuta au kinafanyaje?
Kinauma hapo kwa mbele.
Kinauma upande gani?
Kinavuta.
Pole sana. Sawa. Aha, pole sana. Sasa nafikiri jana mlivyokuja mlipata zile dawa za kumeza na zile dawa ametumia, lakini bado hali inaonekana haijakaa vizuri.
Sahihi.
Sasa kwa sasa hivi nitampatia dawa ya kuchua ambayo atakwenda kuchua na nafikiri hali yake itakaa vizuri. Lakini dawa yenyewe hii ya kuchua gharama yake ni shilingi 4,000. Utalipia shilingi 4,000 alafu atakwenda atatumia, naamini tu atakaa vizuri.
Sasa hapo wewe shughulikie hiyo hela yako shilingi 4,000 hapo, nitaenda kufanya mipango jioni nini na kurejeshea.
Ndio. Sawa. Ndio. Sasa wewe utaenda kufanya mipango gani? Kumbuka kwamba wewe ndo unamuuguza huyu. Sasa unaponiambia kwamba unaenda kufanya mipango, unafanya mipango gani?
Huyo anaenda tu kumwacha mtaani hapo, najua anaenda kusebeza kwa bibi kubwa nini, na yako anapata na kurejeshea hapa jioni.
Ndio.
Wewe mhudumie tu mshikaji wako.
Sasa changamoto ni moja. Ninyi ninavyoona ni sura ngeni, sababu sifahamu hata mnapokaa kwamba mnakaa sehemu gani.
Sisi hapa na kakati hapo hapo kwa Lunyamila hapo.
Ndio. Wapi?
Ana chumba kimoja hivi hapa tumepanga sisi.
Kwa Runyamira ndo mnapokaa.
Ndio tunapokaa sasa hivi.
Kumbuka kwamba mimi sijawahi kuwaona pale kwa Runyamira. Na hii dawa sasa najikuta kwamba naogopa kwamba hata nikiwapatia sidhani kama hii pesa nitalipwa kwa namna ninavyowaona tu.
Hela yako utapewa.
Nitapewa, naamini vipi kwamba hii hela nitapewa? Maana kwa muonekano tu kwamba inaonyesha kwamba hii pesa hata kama nitatoa hii dawa, kama nitatoa natoa tu kama sadaka, sidhani kama nitalipwa.
Mimi
Lakini yote kwa yote dawa mimi nitawapatia. Kama mtanilipa itakuwa vizuri, msiponilipa mimi najua tu kwamba Mungu ndo anayejua. Uaminifu, hakuna shida.
sina kurejeshea hapo.
Mimi hii dawa nitawapatia, lakini nachokihitaji ni uaminifu, kwa sababu kuna leo, kuna kesho. Leo limewatokea hili, kesho linaweza likaja likatokea lingine. Endapo mtakuwa hamjalipa, manake hapa mtashindwa kufika. Lakini nachokiomba mimi ni uaminifu. Lakini hoteli ya mbali kwa mbali tawapatia hizi dawa, lakini msiponilipa atajua Mungu mwenyewe. Mimi nawapatia, nitafanya tu kama sadaka, niwapatie hizi dawa. Kama mtalipa itakuwa vizuri zaidi, msipolipa Mungu mwenyewe atajua nini cha kufanya. Ila kwa namna ninavyowaona Sidhani kama hii pesa nitalipa.
Habari yako ndo?
Salama, hali yako?
Salama.
Karibu.
Bwana samahani.
Bila.